أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamuomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Namuomba ya Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, ajalie ni shifaa kwa wao na wainue daraja zao na wasamee makosa yao. Na sisi ya Rabbi twamuomba atupe mwisho uliokuwa mwema, na tunamuomba ya Rabbi atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao palipo yawe ni rawda min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tukiwa tuko ndani ya juma la pili ya mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya pili leo. Ijumaa ya mwanzo tumeiona walillahi alhamd, na leo tuko Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuko mwisho mwisho kabisa wa kumi hili la rahma, kumi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwaga ndani yake rehma zake. Na hii sio jitihada ya mtu kwamba kumi hili la rahma ni maneno meseji za watu zaandikwa tu kwamba hili ni kumi la rahma. Hapana, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi ya ameipokea Khuzaima katika sahihi yake, Ibn Khuzaima katika sahihi yake, hadithi ya Salman al-Farisi, hadithi ndefu inayozungumza fadhila za Ramadhani, japo kwamba hadithi hii ina makal, ina mazungumzo mbele ya wanachuoni, lakini ukiangalia maneno yale ya hadithi ile unayaona kwamba yanatoka katika mishkat an-nubuwa, kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ile kwa urefu wake mwisho inamaliza kwamba Ramadhani Mwanzo wake ni rahma, na katikati yake ni maghfira, na mwisho wake ni watu kuachiliwa mbali na moto. Sasa leo tukiwa mtu tuko ndani ya Ramadhani ya 9, mwisho kabisa wa kumi hili la rahma, sio kama masiku yaliyobakia hayatokuwa na rehma za Allah, lakini hili mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitamka kwa maana lina khususia maalum. Wanawachuoni wakatuelezea katika kuipekua Qur'an zile sababu zinazomfanya mtu mpaka apate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko sababu nyingi sana, lakini miongoni na sisi twajua kwamba mtu haingii peponi mpaka akumbwe na hizo rehma za Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, yani wala anta ya Rasulullah, na wewe pia hivyo hivyo? Akasema illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, mpaka Allah anifunike na rehma zake. Sasa miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatatupa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la mwanzo lililotajwa na Qur'anul Karim ni al-ihsan, kutenda wema. Kutenda wema kwa njia yote ile. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu mno kwa watu gani? Almuhsinin. Alihsan, muhsin ni yule ambaye kwamba ana muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile anamuona, na anajua kwamba ikiwa yeye amuoni Allah, basi anajua kwamba Allah anamuona. Sasa ukifika daraja ile ya ihsan ni daraja kubwa sana, kusaidia watu, kuangalia watu. Leo tuko mwezi huu wa Ramadhan, ndio mwezi wa kukithirisha kuzifanya hizo ihsan. Tutokeni tuangalieni watu wenye shida. Kuna sehemu unakwenda unaingia madrasa, unakuta wanafunzi hawana vijuzuu, peleka; hawana misahafu, peleka; walimu wana dhiki, saidia, kwa sababu huu ndio mwezi wa Qur'an. Jikurubishe kadri ya uwezo kuhudumikia nini? Qur'anul Karim. Jambo la pili linaloleta rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na faraidhuddin, faridha za dini. Nikisema hivyo na kusudia mtu ashikamane na swala tano kadri ya uwezo, na hivyo iwe ni kwa jamaa, sababu leo katika msiba mkubwa tulionao kwenye jamii zetu ni misikiti tunayo walillahi alhamdi mingi, lakini pamoja na hivyo unakuta ina uchache wa wale wenye kuswali. Wengine wanatoshelezeka kuswali majumbani, wengine aslan huko nyumbani hawaswali na hawaswali kabisa. Leo baada ya swala ya Ijumaa nilipata fursa kwenda kufungua msikiti mmoja hapa maeneo ya Donge hivi. Baada ya swala alisimama shekhe mmoja akatoa wadhi kuhusiana na haya mambo ya maswala, watu kuchelewa kwenda misikitini na kutokuswali kabisa. Yani ni msiba mkubwa, msiba mzito sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa visa shekhe yule alihadithi taban maarufa, lakini min babil amana lazima ninukuu yale aliyosema. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na mtu kipofu ambaye haoni, Abdullah bin Ummi Maktum. Kenda kwake akamwambia, niruhusie nipate kuswali nyumbani. Haoni, kipofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yule bwana kusema vile, kwa kuwa hana kiongozi wa kumleta msikitini, na ndiyo sababu mpaka akataka ruhusa, akamwambia basi sawa, wewe swali nyumbani. Alipoondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita, kisha akamuuliza, hal tasma'u nidaa, Je, unasikia adhana? Akamwambia ndiyo naisikia. Akamwambia basi faajib, itikia uje kuswali msikitini. Huyu bwana sahaba huyu Abdullah bin Ummi Maktum baadaye amekwenda kuwa ni muadhini mwenye kutegemewa kwenye msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhana ya kwanza yaadhiniwa na Bilali, adhana ya pili inaadhiniwa na huyu bwana, na ndio maana watu wakaambiwa akiadhini Bilal radhiallahu anhu, kuleni na munywe wala msiogope, lakini atapoadhini Abdullah bin Ummi Maktum jizuieni, kwa sababu yeye huwa aadhini mpaka aambiwe kumefanya nini, kumepambazuka, kumekucha, ndio anakwenda anaadhini. Sasa seuze leo wewe mtu una macho yako, una walillahi alhamdu, amani kama hivi katika mji yetu kama hii tunayo, unatakasa na swala ya jamaa. Ni swala hili la kuzingatia sana, vijana wenzangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nyie kwamba lam yahdhuri al-mukhtar, hakumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam la udhuru sailahu, yule aliyeuliza, wa huwa dhariru albasar, alikuwa ni mtu haoni. Bal qala fihi ajib nidaa wa lam yakun ya'tabir al'ama, alimwambia itikia wito, wala hakuzingatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haoni wala nini. Bali imekuja kwenye hadithi nyingine kwamba lau kama sio kuogopea wanawake na watoto waliokuwa kwenye majumba, ningelitoka kwenda kuzichoma nini nyumba moto, ili wale ambao kwamba hawashuhudii swala ya jamaa wawe mule. Lakini kwa kuwa nimeogopea hawa wanawake na watoto, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajizuia na jambo hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama nasaha yangu kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba mtu atakupa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na faraidh. Allah anasema wa an aqimu salata katika surati Nur, kul atiu Allah wa atiu rasul la'allakum turhamun, yani mnapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkasimamisha sala mtaingia katika wale mlerehemewa. Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna zaka walladhina hum biayatina yu'minun. Hawa ndio wanaandikiwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayetaka rehma, tujitahidini kadiri ya uwezo, uminyane na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, na uambatane na yale ambayo kwamba ni mazuri yanayofanywa katika mwezi huu wa Ramadhani. Qur'ani usiitupe. Leo kama Ijumaa ni sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma sura gani? Suratu Kahf, si ndivyo? Muislamu mpaka sasa hivi ikiwa hujaisoma tangu jana magharibi ile ilipoingia Ijumaa mpaka sasa hivi saa 11 hujaisoma, tujalie wewe hujui kusoma, umeweka mikakati gani ya kuweza kujifundisha kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ma indaka udhur, yani huna udhur. Una udhuru gani wewe? Yani maneno ya Allah ambayo ndani yake kuna ujumbe wako, kuna maelekezo yako, sheria yako, mambo yote yako humo ndani ya Qur'ani, una udhuru gani? Na walillahi alhamdu, sasa hivi sisi nyendo za kusoma zimekuwa nyingi sana na mambo yamekuwa mepesi tofauti na zamani. Mtu yani wewe angalia tu sasa hivi hizi darsa za tafsiri. Zamani hapa labda Tanga nzima unaweza ukakuta misikiti inayofundishwa baada ya asr Jalalaini ni misikiti yenye kufanya nini, yenye kuhesabika, msikiti fulani na msikiti fulani. Sasa hivi walillahi alhamdu, ukitoka hapa kuna darsa, ukitoka kule kuna darsa, ukitoka huku kuna darsa. Wewe mwenyewe wachagua, leo nimetamani kumsikia aina fulani ya mawaidha, nimetamani kusikia hivi. Sasa je, mikakati yako kwenye Qur'ani ni ipi? Tuna mikakati ya kimaisha, mikakati nayo ya Qur'ani ni ipi? Kwa sababu lazima uweke mikakati, alafu ukishaweka mikakati wajua waifanyia kazi vipi ile mikakati ili uweze kufika kwenye malengo. Nigusie tu Kwa sisi tunaosoma, waliojaliwa kusoma na wale ambao kwamba hawajajaliwa, tia azma. Sisi ambao kwamba tu bado ni wavivu, tutieni azma. Allah, huku namuomba Allah dua, Allah niwezeshe na mimi nijue kuisoma Qur'ani, kwa sababu hichi ni kitabu chako. Na wale waliojua wasikubali kuishia pale pale kujua tu, waanze kujifundisha tafsiri ya ile Qur'ani. Yaani wewe kiuchache leo eka azma, mimi inshallah biidhnillah Ramadhani hii nataka hii Suratul Kahf hii Ijumaa, kila Ijumaa niisome na nisome tafsiri yake ile ya Kiswahili, maelezo ya Kiswahili yani nielewe tu. Na mimi hapa nishatoa darsa sana kuhusiana na mukhtasari kumsaidia mtu kujua ile Suratul Kahf inazunguka kwenye vitu gani. Suratul Kahf inazunguka kwenye visa vinne tu, hakuna kisa cha tano. Visa vinne tu, sura nzima ile mwanzo wake mpaka mwisho ni katika sura ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameishehenesha visa vinne, na visa hivyo vinne vilivyokuwemo ndani ya ile Suratul Kahf ni visa vyenye kukuonesha mitihani ya kidunia yote iko ndani ya visa vile vinne. Mitihani ya kidunia yote haya tunayopitia yamo ndani ya vile visa vinne, hakuna zaidi hapo. Kisa cha mwanzo, Allah mwanzo kabisa pale anakuambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hivi unavyoviona vyote vilivyokuwa juu ya ardhi, majumba, magari, sijui manini, sio mapambo yetu sisi, ni mapambo ya hiyo ardhi wenyewe. Zinatan laha, ni mapambo ya hiyo ardhi wenyewe, majumba, manini, yote ni mapambo ya ardhi. Sasa hiyo ni aya kama vile ndio unafungua kitabu chako, unwani ya kile kitabu Allah akwambia kwamba wasoma hii sura, lakini jua kwamba ardhi unaishi wewe binadamu, unavyoviona kwenye hiyo ardhi visije vikakuadaa, ni mapambo ya hiyo ardhi wenyewe. Hiyo ndio mwanzo kabisa Allah anakwambia. Ukisogea mbele sasa ndio anaanza kukupigia mfano wa kisa cha mwanzo. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kisa cha wale vijana ambao kwamba wamekimbia kaumu yao kwa ajili ile kaumu ilikuwa inaabudu asiyekuwa Allah, wanafanya shirki. Wale vijana wakatoka wakakimbilia kwenye Kahf. Kule kukimbia kwao kwenye Kahf kuna ushahidi mkubwa wa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa unasoma usisome tu ni nyiradi kwamba umeizoea kile Ijumaa waisoma. Wale watu wakaondoka wakenda zao wakakaa kule kwenye pango lao lile. Wamekaa muda wa siku ngapi? Allah anatuambia walabithu fi kahfihim 300 sinin, miaka shekhe 300 wamo. Na ile miaka 300 waliowekwa mule, Allah alichokuwa anakifanya kwao ili wasiharibike, wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal. Na yule mbwa wao a'azzakumullah amekaa, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara wala mulita minhum ru'ba. Miaka 300 wamekaa wamelala. Wewe huoni kwamba hapo kuna ishara kubwa sana ya wewe Muislamu kujua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo ni muweza, anafanya mambo makubwa sana. Sasa hali uliokuwa nayo yoyote hiyo, dhiki, matatizo, kukosa raha, Mwenyezi Mungu, maradhi, Allahu ala kulli shay'in qadir. Kawalaza watu shekhe miaka 300, sio kama wamekufa, wamelala tu miaka 300 shekhe, na wakainuka na wakaendelea na maisha yao. Ukishangaa hilo, mwezio mmoja kule katika Suratul Baqara, Naye alishangaa vile vile, yule ambaye kwamba alikuwa juu ya kipando chake, yuko juu ya mnyama wake, akapita kwenye kijiji, Suratul Baqara, akapita kwenye kijiji, kile kijiji vitu vyake vyote vimefanya nini? Vimekufa, wanyama wamekufa, miti imekufa, ule mji umekuwa ni atlal, magofu yani. Yule bwana, Qur'ani haikututajia jina lake, ikatuambia tu au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Akasema vipi alivyoona hali ile yule mtu? Akasema vitu vimekufa kufa vyote, havina uhai. Akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, hivi hivi vitu kweli vitapata uhai tena baada ya kwamba vimekufa? Imempitia tu kusema maneno yale yule bwana, kusema maneno yale tu, kilichotokea nini? Qur'ani inatuambia fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu naye akamfisha pale pale miaka 100. Miaka 100. Sio hadithi hizi, Qur'an ndio inazungumza hivyo. Na sisi Qur'ani kwetu sisi ni imani kamili, hakuna shaka ndani yake chochote, hata ile herufi, ile shadda, ile kasra, sukun, hakuna shaka ya aina yote, la raiba fihi, kwa sababu ni maneno yanayotoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, kisha thumma ba'athahu, akamuinua tena. Kafa miaka 100, kisha Allah akamuinua tena. Akaulizwa, akatumiwa malaika, akaambiwa qala kam labith, umekaa siku ngapi wewe hapa? Ajibu qala labithtu yawman yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku au baadhi ya siku. Miaka 100 shekhe. Yule bwana kainuka asema kakaa siku au baadhi ya siku. Aambiwa bal labithta mi'ata amin, umekaa miaka 100 wewe. So hivyo tu aambiwa fandhur ila taamika, kiangalie chakula chako. Maana yeye alikuwa na chakula chake, alikuwa na mnyama wake. Fandhur ila taamika wa sharabika, angalia chakula chako na kinywaji chako ulichokuwa nacho. Lam yatasanna, havijavunda wala havijaharibika. Wandhur ila himarika, muangalie huyo mnyama wako. Walinajahalaka ayatan linnas, tutafanya haya unayoyaona mbele yako kwamba ni alama kwa watu wote watakaosikia, kwamba wajue kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wake ni mkubwa sana. Yule mnyama aambiwa wandhur ila alidhami, muangalie yule mnyama mifupa yake, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, mifupa ile inaanza kuungana namna hii. Amekufa, mfupa unaingia huu wa joint hii unaingia kwa huku, nyama inaanza kufunika. Anaona yule jamaa kwa macho yake. Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu, alipoona sasa mambo vile ndio yanafanyika, qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, najua sasa, nimetambua na nimepata yakini kwamba Allah juu ya kila jambo ni mweza. Baada ya aya hiyo tu Allah anaonesha tena mfano wa uwezo wake, anasema wa idh qala, aya hiyo ilipoisha tu, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi almauta. Ibrahim naye anaomba aoneshwe jinsi mauti yanavyokuwa na watu wanavyofufuliwa yanakuwa vipi. Anaambiwa qala awalam tu'min, hujaamini wewe? Qala bala, anasema ndiyo nimeamini, walakin liyatma'inna qalbi, lakini moyo wangu upate kutulizana. Aambiwa fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua ndege wanne. Ndege wanne, hatukutajiwa ni aina gani ya ndege. Mufassirin wametaja ndege fulani na ndege fulani, ndege fulani. Sisi tujue tu kwamba aliambiwa achukue ndege wanne. Fasurhunna ilaika thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Wallahi, mambo yatisha. Wale ndege wachinje, wakate kate, Alafu vichukue vile vipande pande, ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, changanya changanya, alafu katika kila jabali kaweke vipande pande. Hapa changanya ndege huyu na ndege huyu, na jabali lile kachanganya ndege huyu na ndege yule na ndege huyu. Usiweke ndege mmoja kwenye jabali moja, changanya zile nyama yani. Chukua kunguru na tausi na ndege huyu, kichwa cha huyu kiweke huku, miguu ya huyu iweke huku, ndio unavyotakiwa. Fasuruhunna ilaika thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha anaambia thumma du'uhunna yatina kasaya, waite wale ndege njoni. Utaona nyama ya ndege yule inatoka inakwenda kuungana na ndege yule mwenziwe, na yule inakwenda kuungana na ndege mwenziwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaonesha uwezo wake katika mambo kama haya. Sasa leo Muislamu wewe, yani uwezo kama huo ambao Allah anauonesha kwako wewe kwa kuisoma Qur'ani bila ya kuijua mazingatio yake, huwezi ukayazingatia kabisa. Bila ya kusoma ukayasoma yale mambo huwezi kuzingatia kabisa. Kwa ukikisoma Suratul Kahf ukakutana na kile kisa cha wale watoto wale vijana fitia, ikae ujiulize kwa nini walichagua pango. Utoe mwenyewe fikra yako, yani ile imani yako tu kutaka kujiongezea. Pango. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ibada zake pia alikuwa akizifanyia pango. Kwani pango kuna nini? Unakwenda taratibu mpaka unajua, siku zote binadamu wenyewe wanasema udfun wujudaka fi ardhi alkhumul fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu. Siku zote ibada hizi unazozifanya mbele ya macho ya watu zikaonekana, swala, ibada nyingi sisi ni kuonana, twaonana. Ukiwa huna ibada ya kujificha ikawa huonekani na mtu yoyote zaidi ya nafsi yako, hata yule ambaye kwamba ni wa karibu kwako wewe, ambayo ni mkeo au watoto wako, wafike wakati kuna baadhi ya ibada unazozifanya wewe pia hawazijui. Ni siri baina yako na Allah peke yake, kwa sababu wenyewe wanakuambia chochote kilichoota ambacho hakikuzikwa chini hakiwezi kikawa na faida kikiwa juu. Ili kitu kiote kiwe na faida ni lazima kiwe kimeanza misingi yake wapi? Chini. Sasa ina maana na wewe ili uwe na faida kwenye ibada zako lazima uwe na ibada ambazo kwamba umezikita wapi? Chini. Kama vile mti ule umekuwa na faida umekitwa chini, ndio ukawa ukiwa juu unakuwa na faida. Na wewe vile vile jikite chini, kwa maana jifiche, uwe na zile khalawati, ibada za kujificha. Kwa nini wajiuliza mpaka unafika na natija, matokeo kwamba hivi kumbe ndio kuna mafanikio. Wewe ukikaa na nafsi yako peke yako kule nyumbani, una mihrabu yako, ukakaa na nafsi yako peke yako, ukaanza kujiuliza nafsi yako hivi, wajiuliza hivi ninapokwenda ndivyo inavyotakiwa? Hivi ninavyofunga mimi, je, funga yangu mpaka leo niko ya 9, ndivyo hivi mambo? Mimi funga yangu si haribu na mambo ambayo kwamba hayatakiwi. Wajiulize yale maswali, wajiuliza mpaka unafika nukta unaona kwamba ule moyo wako unafanya nini? Unadhub, unayayuka kwa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wale watu 7 ambao kwamba watafunikwa na kivuli, siku hamna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Miongoni mwa hao watu 7 unaweza ikawa wa mwanzo haumo, imamun adil, wewe labda haumo, sio kiongozi. Waweza ukawa haumo kwenye wa pili, wa tatu, wa nne, lakini kuna mtu miongoni mwa wale watu, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan, na mtu amekaa peke yake akamkumbuka Allah na kumtaja, fafadat ainahu bidumu'i min khashyati llah, Machozi yake yakaanguka kwenye macho yake kwa ajili ya mapenzi ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walia, wahuzunika, yani ile kutoka machozi tu, ule moyo ni kama vile unausafisha. Sasa ikiwa yale machozi yanatoka yanatoka, mwisho unakwenda ule moyo unaanza kuwa msafi, ndio unaanza kupata khushuu kwenye swala, ukisoma Qur'ani wanyenyekea. Sababu leo mtu anakuambia, ah, Shekhe bwana, mimi na tatizo hii Qur'ani mwasema kwamba hii aya waisoma kila siku, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao kwamba Allah anapotajwa nyoyo zao zinapata kitu kicho, ile kuogopa. Mbona hicho kicho mimi sikisikii? Unachotakiwa, endelea kuisoma ile Qur'an, endelea kusikiliza zile nasaha, endelea endelea. Kadri unavyosoma ndio kadri unavyoanza kupata zile athari, mpaka itafika na wewe utapata nini? Zile athari. Katika miongoni mwa mambo yenye kusaidia kumbadilisha mtu ni dawamul muathir, kudumu kile kinachotakiwa kiathiri. Kikidumu kile Qur'ani, ukiisoma ukiisoma ukiisoma, mwisho itaanza kukuathiri mwenyewe. Lakini sasa sisi tulio wengi, usomaji wetu wa Qur'an ni Ramadhani mpaka Ramadhani, ila baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewathibitisha wana nyiradi zao, mashallah, wanadumu na kusoma Qur'an. Mimi na wewe inapoisha Ramadhani, na huo ndio ukweli, inakuwa ni kama vile unaiambia ile Qur'an, hadha firaqu baini wa bainik, haya ndiyo sasa makimbiliano, mimi na wewe tutaonana tena Ramadhani ijayo. Unaiweka Qur'ani pembeni, huisomi tena, vipi itakuathiri wewe? Ukimaliza kisa hicho cha vijana ukapata faida, sogea mbele. Kisa cha pili utakutana na kisa cha nani? Wadhrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min anab. Wenda kukutana, mwanzo ulikutana na fitna ya imani kwenye wale vijana. Imani zetu zinafitinishwa sana. Kwa hiyo jiulize, mimi ninapofitinishwa kwenye dini yangu nachukua hatua gani? Wale vijana wa Ashabul Kahfi walihama mji. Mimi ninapokutana na misuko ya imani huwa mimi na wavipi? Kuna watu wanapokutana na misukosuko ya imani unamkuta anaangusha yale mabadi yake, yale anayoyaamini, anashuka na jamii inavyotaka. Ah, mimi nenda na mdundo bwana unavyotaka bwana, kwani utashindana na watu wanavyokwenda? Nao hivyo hivyo, mwenyewe anasema hivyo, hii dunia hii bwana sio ile. Usipoendana na watu utatengwa na kila mtu. Aiambia nafsi na anaambia watu hivyo. Sasa huyu mtu unakuta humkuti kumwamrisha mkewe kuswali. Leo tunayo ya msiba mkubwa, mume aswali, anakwenda msikitini, tena kama wanavyosema wenyewe, amwambia mkewe sasa, njoo ufunge mlango, atoka alfajiri. Yule mke arudi, enda fanya nini? Enda lala. Na yeye yule anakwenda msikitini, na akirudi wala haulizi huyu kaswali au hajaswali. Wakati Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Leo wanahangaika huko majumbani, wako mbio kupika maftari na kwenda hivi, kama vile ni mwezi huu ambao kwamba wa kupika, kuandaa manjumati mingi. Umechukua jukumu gani la kuwaambia wewe kwamba jamani, ibada nao ina umuhimu wake, msiendekezi haya, mimi iftari moja tu yanitosha au mbili, ni bora mkasoma Qur'ani huu muda. Umeshawahi kukaa ukayazungumza hivyo? Katika kitu kizuri katika hii dunia, mashekhe, hakuna jambo zuri kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kukukutanisha wewe peponi pamoja na wale unaowapenda katika sehemu unayoipenda ambao ni pepo. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, wale walioamini wakawa wanasimama vizuri katika hii dunia, wanafanya mema, Siku ya Kiyama twenda wakusanyisha na wake zao na waume zao, waume kwa wanawake na wanawake kwa wanaume. Wewe waonaje shekhe, waingia peponi na mke ambaye umeishi naye kwa amani kwa muda wa miaka 40, miaka 30, miaka 50, mmezaa, mwenda ingia peponi. Ni jambo lenye kupendeza. Sasa hili lina mikakati la kuhamasishana, sio tu tuwaruhusu wao wazungumze mambo ya masikukuu, mambo ya maandalizi ya futari, tuwe na kuwaelezea jamani swala, jamani Qur'ani, jamani hivi, jamani hivi, ili ifike wakati kwamba una imani. Masahaba, kuna mwanamke katika sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabia anaitwa Ummu Darda. Huyo mwanamke alifiliwa na mumewe Abu Darda. Baada ya kufa mumewe, akenda sahaba Muawiya bin Abi Sufyan, ikiwa dhakira hija ni khini, kwenda kumtaka huyu mwanamke amuoe yeye. Kafiliwa na mumewe, akamwandikia barua yule mwanamke, akamwambia, akamjibu, akamwambia, bwana, mimi nimesoma, nimesikia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke aliyefiliwa na mumewe, yani mwanamke atakuwa peponi na yule mume wake wa mwisho katika hii dunia, na mimi hilo silitaki. Kwa tayari yule ameshaelewa, yule alipeleka posi kwamba huyu anataka awe peponi na yule mume wake nini wa mwanzo. Sasa hawezi kupatikana hivi hivi, lazima ujue imani yako ikifitinishwa, wewe unashika upande gani? Unaangusha mabadi yako, vyanzo vyako, au unasimama vizuri? Lazima ujijue. Anapokosewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasimama vipi wewe kama mwanamume ndani ya nyumba? Unaachia au unakubali au unashika msimamo wako? Jambo la pili, katika Suratul Kahf unakutana nalo ni fitna ya mali. Mwanzo ni fitna ya imani, la pili ni fitna ya mali. Ndio ile wadrib lahum mathala rajulaini, mfano wa wale watu wawili. Watu wawili wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmojawapo alimpa mali na mwingine akampa maskini. Yule alipewa mali kapewa mashamba, shamba lile lina kila kitu mule ndani, na sio hivyo tu, wafajjarna khilalahuma nahara, mito inapita, haihitaji kisima sijui akachimbe, mito yapita mule mule ndani. Alichotakiwa huyu bwana amshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema, lakini yeye alifanya nini? Allah anasema lile shamba lake, walam tadhlim minhu shay'a, halimdhulumu chochote, kwa maana lampa kila anachotaka. Siku hiyo wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, kaingia shambani kwake hali ya kuwa anaidhulumu nafsi yake. Anasema vipi? Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, asema sidhani mimi kaitafika wakati ili shamba langu mimi litakufa au litapoteza haiba yake. Kufuru sio kufuru. Anasema wama adhunnu sa'ata qaima, wala sidhani kama kuna kiyama kitasimama. Anaendelea na kufuru. Sasa jiulize, Allah amekupigia mifano kama hiyo ndani ya Suratul Kahf kuelezea kwamba kuna mtu alikufuru na kiwango chake cha kukufuru kilifika namna hii. Kilichomtokea nini? Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, vitu vyote viliharibika. Wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi. Mtihani huo wa mali, jiangalie binadamu. Je, unapopewa mali unakuwa vipi? Kisha unasogea kisa cha tatu, unakwenda kukutana na kisa cha Musa alayhi salam na Al-Khadir alayhi salam. Kile kisa itoshe ikufidishe kitu kimoja tu, kitu kimoja tu. Ile amali kakae ufikirie wajifaidisha nini wewe, kisome na usome maelezo yake na utoke na faida mwenyewe, ili unapoisoma ile sura kila wiki, kwa sababu imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma Suratul Kahfi Ijumaa, Adaa lahu minan nuri ma baina aljumuataini, yani nuru ya kutoka leo mpaka Ijumaa inayofuata. Na hadithi nyingine, anayehifadhi aya 10 za mwanzo wa suratu Kahf na aya 10 za mwisho anakingwa kutokamana na fitna za nani? Za Masihi Dajjal. Na kwa nini hii sura yasomwa kila Ijumaa? Kwa sababu kiyama kitasimama ndani ya siku ya nini? Ya Ijumaa. Sasa kama vile Allah anakukumbusha ili ujiepushe na fitna zitazotoka za kiyama na fitna za huyo Masihi Dajjal, hebu zihifadhi hizi aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho. Aya 10, yani aya 10 tu ukizisoma wewe ukaeka azma, mimi kila mwezi nitaka nihifadhi aya 5 tu. Umefika wakati umehifadhi aya 5 zako, ongeza mwezi unaofuata aya 5 tena, uwe na hima. Wallahi naenda Mwenyezi Mungu aliponiwafikisha nilipokwenda Haji, ukifika pale na watu wote mashahidi mwajua, ukiingia pale kwenye msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Haram An-Nabawi au Al-Haram Al-Makki, yote miwili ile, unakuta wazee, watu wazima, watu wazima. Kuna halakati mule, kuna watu wameweka miduara ya kuhifadhisha Qur'an. Wale wazee wanakwenda wanashika misahafu yao, wanafundishwa jinsi ya kusoma Qur'ani, na wengine wanahifadhi, na wengine wanafanya hivi. Wanasema wale sio Waarabu wenyewe wanasema kullu ina'in bima fihi yandahu, kila chombo kwa kile kilichokuwa ndani ya kile chombo ndio harufu inayotoa. Sijui lugha imeeleweka, kwamba chombo kilichojazwa vitu vizuri, harufu itakayotoka ndani ya chombo kile ni harufu ya vitu vizuri. Chombo ukitia biriani, hapo samahani, chombo ukitia vitu vyakula aina fulani, harufu ndio itakayotoka ile ya vyakula vile. Chombo ukitia vitu vichafu, harufu ya vitu vichafu ndio itakayotoka kwenye chombo kile. Sasa moyo uliokuwa una mapenzi ya kupenda hichi kitabu, harufu na vitendo vitatoka kwenye moyo ule tu. Utaona mtu anaenda mbio kuhangaika kutaka kujua, kujifundisha, kujinini. Sasa miongoni mwa faida ninayotaka kuwapeni katika kile kisa cha Nabii Musa na Al-Khadir, kisa kirefu na sote tukijua sisi, Al-Khadir alifanya mambo mangapi? Leo yule ninayemuonea hayupo, pressure. Yupo pressure? Aya, Al-Khadir alifanya mambo mangapi? Matatu. La kwanza alifanya nini? Alitoboa jahazi. Ahsantum. La pili kaua yule mtoto. La tatu kajenga ukuta bila ya kutaka nini? Fidia, bila ya kutaka ujira kupewa. Ukisoma kile kisa kisha mbele huku Al-Khadir anatoa sababu ya kila kimoja chao, kwa nini kafanya vile. Faida ninayotaka kuitoa ni kwamba mambo siku zote tunavyoyaangalia kwa macho sivyo yalivyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile unalolidhania laweza likawa lina shari, kumbe ikawa ndio kheri ilimo mule pale pale. Lile unaloliona kama hili la shari hili, kumbe ndio kheri ilipokuwemo pale pale. Kutoboa jahazi ukiliangalia kimtazamo wa binadamu ni shari, sio shari? Ni shari. Angalia linalofuata zaidi, kumshika mtoto mdogo akachinjwa, ni shari, sio shari ukiliona hivi. Lakini hebu angalia yaliyojificha nyuma ya yale mambo yanayofanyika. Sasa ukisoma Suratul Kahf usisome tu hivi hivi, waisoma ni nyiradi. Kila ukiisoma kwa kutaka kujua maana, wiki hii utatoka na faida, wiki ijayo utaongeza faida kila unaposoma, kwa sababu Allah alivyoijalia hii Qur'an mwenyewe anasema qul law kana al-bahru, lau waambie Muhammad, lau kama ingekuwa hii bahari hii midadan, ni wino, Ni wino hii bahari hizi ambazo ziko sijui saba, ingekuwa ni wino, kwa sababu leo mwajua kwamba nchi kavu na bahari kiulimwengu, ipi ambayo kwamba kina asilimia kubwa katika ulimwengu? Asilimia ngapi? 73, 71, wengine wanasema 73. Yaani nchi kavu ndio hiyo iliyobakia. Na katika hiyo wingi wa bahari yote, hiyo wingi wa maji wote uliokuwemo katika ulimwengu, maana ndio maji hayo, ndani yake kuna bahari, kuna maziwa, kuna manini, yote ndio hiyo 73. Utamu katika hayo maji yote 73, maji yaliyokuwa matamu ni asilimia ndogo sana, asilimia ndogo sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia, wakawa wakajiuliza, kwa nini hii mvua Allah anajalia inatoka juu, hakujalia kutoka mashariki au kutoka magharibi? Kajalia kwamba itoke juu, kwamba lao ingelitoka huku mashariki au ingetoka magharibi, basi ingelikuwa kama wanavyosema wanaochuoni, ifike mpaka yale majabali yanufaike na ile mvua, ilibidi yale maji yajae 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 mpaka yafikie kwenye ile level ya kunufaisha ile mito. Si inakuja inajaa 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 mpaka mlima, si ndio huo? Maji yakishafika kimo cha mlima ndio sitanufaika kule kileleni, sisi tutakuwa na maisha huku chini. Lakini leo ikitoka juu mvua, kuna kinachokosa manufaa? Manufaa vyote vinapata vyote. Na lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazuia huo utamu, tusitoke tusende sana huko, turudi huko kwenye hii midada. Sasa huo wino, kul law kana albahru, ungekuwa bahari ndio wino wenye kutumika kuandika kalimati rabbi, maneno ya Mola wako. Allah anasema lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, bahari ingeisha na maneno ya Allah bado hayajaisha. Wajiuliza swali, ni maneno ya haya ambayo kuanzia Al-Fatiha au mpaka kul a'udhu binnasi, kweli maneno haya ndiyo bahari, ndiyo wino iishe bahari hayajamaliza kuandika maneno yale? Hapo sio hivyo, yale maani yaliyojificha Qur'ani. Huyu leo akiamua, akija mtu hapa aseme mimi nataka nitafsiri Qur'ani kwa kutumia miujiza yaliyokuja ndani ya Qur'ani, jinsi binadamu alivyoumbwa kwa Qur'ani Karim, tunielezee hivyo. Huyu azungumze mwingine, mimea imezungumzwa vipi kwenye Qur'ani Karim. Huyu azungumze aje aseme Qur'ani imezungumza vipi uumbaji wa mbingu na ardhi, huu wa mbingu na ardhi. Wewe leo ukiambiwa hii mbingu hii imeumbwa, hii mbingu imeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah ambaye kwamba ameinua mbingu bighairi amadin tarawnaha, pasi na nguzo kama mnavyoona, hamna nguzo, au bighairi amadin tarawnaha, au pasi na nguzo zenye kuonekana, kwamba nguzo zipo lakini hazionekani, au ni bighairi amadin tarawnaha, bila ya kuwepo nguzo kabisa kama tunavyoona. Mambo ya tisha, Sheikh. Ukitaka kuzungumza sayansi uzungumze nini? Sasa unaposoma ile Suratul Kahf ukapita kile kisa cha Khidr na Musa alayhi salam, jiulize maswali mengi. Kwa nini huyu chanzo cha huyu mtume mpaka akafanyiwa hivi na huyu mja huyu, kulitokea nini? Upate, si watafuta utamu wewe. Utamu umo ndani ya Qur'ani, shekhe, utamu umo ndani ya Qur'ani. Leo ukichukua kitabu ukakisoma kitabu kimoja tu cha aina yoyote isiyokuwa Qur'an, ukikipitia kile kitabu mara moja mara mbili, mara chache sana kukitamani kukisoma tena. Lakini hebu niambieni, Suratul Fatiha Tunaisikia kwa siku mara ngapi inasomwa na imamu, lakini wala haichoshi wala haikimu, yani unaisikia raha kile kisomo, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ambayo kwamba tanzilun min rabbil alamin, ni maneno ambayo kwamba yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni muujiza ndani yake, na yamejaa hikma na yamejaa ufundi na uhodari na umakini wa hali ya juu kabisa. Inaonyesha ushahidi mkubwa kwamba haya maneno hayajatengenezwa na binadamu bali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka pale kisa cha Musa na Khadir, mwisho kabisa utakwenda kukutana na kisa cha nani? Wayasalunaka an Dhil Qarnain, wanakuuliza wewe kuhusiana na nani? Dhil Qarnain. Dhil Qarnain ni nani? Na huyo inshallah habari yake sitaki kuiwahi, tutakuja tutaisoma kwa kiupana inshallah. Natamani wiki hii inshallah tutakuwa tumeweza kuifikia. Aya yetu ya leo tumechelewa kidogo, lakini kwa vile pia si ndefu sana wala haina mambo makubwa sana, labda tuamue tu kuirefusha. Ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana kwanza tuliishia ile aya inayozungumza kuhusiana na mali ya mayatima, wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Tumeisherehesha kadri Allah alivyojalia. Mwisho kabisa hapa lilitoka swali tukalijibu, lakini katika mlango wa faida, wakati leo pia niko nalisoma nikalikuta tena. Wanasema kwamba mtoto yatim ili kupewa mali yake kumewekwa masharti mangapi? Tulitaja mangapi jana? Ha? Kwanza ni kubaligh. Sharti la pili kuwa na akili. Aya inasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Kwa masharti ya kupewa mtoto yatima mali yake, la kwanza ni bulugh, ni kubaligh. La pili inasu rushd, ni kuamini na kuzingatia kwamba huyu mtoto sasa anauelewa kuyaelewa mambo. Na katika jambo jingine tulilozungumza jana kuhusiana na kuifanyia mali ya mtoto yatima biashara, kuingia kwenye mabiashara ya mudharaba au istithmar, wanaochuoni hili wanalijuzisha, lakini ukiangalia maneno ya samahata Sheikh Mufti Omani ni kana vile analiona hili jambo ni jambo la kutahadhari sana, na kiasi ya kwamba anasema ni bora ikaingiwa kwenye biashara ambayo kwamba ina uhakika mwa faida yake. Na biashara yenye uhakika kwa faida yake ni mabiashara yanayoambatana na mambo ya nini? Ya ardhi, kwa sababu biashara zile kutokea faida yake inakuwa kuna mtikisiko mkubwa kwenye uchumi, umetikisa ulimwengu mzima, ndio mara nyingi huwa inaanguka hivyo, lakini mara nyingi inakuwa si aghlabu, si mara, yani kukuta biashara ya ardhi imeyumba ni kitu kigumu. Kwa hiyo ni bora mtu aende akaifanyie jambo hilo. Jambo la tatu kuhusiana na mali ya yatima, mtu ana mali ya yatima akaichukua ile mali akenda akaiingiza kwenye biashara. Je, ile mali inatolewa zaka au haitolewi zaka? Ikiwa ile biashara aliyoingizia ile mali ni katika zile biashara ambazo kwamba zitatolewa zaka, kwa mfano ukaiinulia gari, akiinulia gari ile mali ya yatima, mfano nasema, basi sio gari wenyewe linalotolewa zaka, bali kile kinachorudi katika ile gari. Na ikiwa labda amefungua duka, basi hapa lile duka wenyewe thamani ya vile vitu na ile faida inayopatikana vile vile. Na ikiwa kaiweka tu bila kuweza kuifanyia biashara, kaiweka tu nyumbani ile mali, tukasema jana kwamba anaiingiza kwenye matatizo ya ile mali kuliwa na nini?
Kuliwa na zaka. Na jambo la mwisho tulilozungumza kwenye kuhusiana na mali ya yatima, je, anaruhusiwa yule mtu kuchukua kadiri ya kitu kuweza kujinufaisha, yani kama vile mukabili wa ile usimamizi wa ile mali? Wanaochuoni wamelizungumza ile jambo kwa hadithi ile tuliyoisoma jana, wamesema inaonesha ushahidi yule mtu aliyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ni mtu maskini na nina yatima nakaa naye hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi ichukua kadiri ya kitu muweze kuendesha maisha. Wakasema kwamba kuna ushahidi kwamba katika hadithi hii kuweza kuchukua mali ukatumia, lakini kuchukua kwake ni mukabil wa ile kazi anayoifanya usimamizi wa ile mali, ndio maana ikajuzu kuchukua. Lakini tambua kwamba wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Hii ndio nukta muhimu sana kwenye aya hii, wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Mwenyezi Mungu anajua pale wewe wakusudia kuyatengeneza yale mambo au kuyaharibu yale mambo. Walau shaa Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Baada ya aya hiyo, swali lililoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikwenda wanaume wakenda kumwambia, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza wewe kuhusiana na mahidh. Neno mahidh, wanawachuoni wafasiri wanasema linahtamil vitu vitatu. Sitaki kutaja mistalah ya kidarasani ili tusitoke, lakini ndani kuna ismu zamani na ismu makani na masdar mimi. Sitaki kusherehesha kwa sababu tusiwapoteze wenzetu wengi. Sasa wanakuuliza wewe kuhusiana na damu ya hedhi, wanakuuliza wewe kuhusiana na sehemu hiyo inayotoka hedhi, wanakuuliza wewe kuhusiana na zama za hedhi. Kwa hiyo ni swali moja, lakini ukilifasiri limechukua sehemu tatu zote. Kilichouliziwa ni ile mahidhi wenyewe ambao ni ile damu. Kilichouliziwa pia ni ile sehemu inayotoka ile damu, na kilichouliziwa pia ni ile zama ya ile damu. Ndio maana jibu lililokuja likajibu vitu vyote hivi vitatu. Qul huwa adhan, sema ewe Muhammad, kuambia hao waliokuuliza kwamba hiyo ni uchafu. Uchafu katika yale maswali matatu ni katika vipi? Katika vile vitatu ni ile damu wenyewe, au ni sehemu, au ni zama? Damu wenyewe. Asante, tumeelewana eh? Kwa hiyo adhan ni ile damu wenyewe. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, ni zama. Tumeelewana eh? Watengeni wanawake katika kipindi hicho, zama. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, sehemu. Umeona hiyo? Imeulizwa neno ni moja, ndio maana naambia Qur'ani shekhe ni kitu cha ajabu mno sana. Neno ni moja tu. Wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza wewe kuhusu mahidh, lakini lile neno kumbe limebeba vitu hivi vitatu. Limebeba ile damu wenyewe, na limebeba sehemu, na limebeba zama. Kesho inshallah tutayafafanua vizuri haya, lakini mimi ninachotaka kuambia, katika milango migumu ya fiqhi hakuna mlango mgumu kama mlango wa hedhi. Wanawachuoni wanasema ni mlango mgumu sana huu wa hedhi, mpaka wengine wakafika wakati wakasema wanawake wamepewa mtihani na Mwenyezi Mungu kutokamana na hedhi, na wanaume wakapewa mtihani na Mwenyezi Mungu kutokamana na masaili ya hedhi, kutaka kuyajua yatuhusu nini na wao? Hapana, wewe ndio kiongozi shekhe. Leo yani mimi nitawapeni mfano mdogo tu. Mwanamke ametoharika hii sasa hivi saa 10 la asri ndio amepata ile tohara yake kutokamana na ile ada yake aliyoingia. Huyu mwanamke wewe ndiyo kiongozi wake, Watakiwa ujue, kwa sababu akitoharika la asri hatoanza kuswali la asri, ataanza kuswali swala gani? Ya dhuhuri. Tumeelewana vizuri? Akitoharika isha, swali anaanza nao ni swala gani? Ya magharibi, kwa sababu hizi swala mbili ziko ndani ya nyakati hii moja. Hilo swali la kwa jambo la na waonesheni tu zile ishkali, tutawaelezea yote haya. Mwanamke atakiwa ajue na sisi tujue uchache wa hedhi ni siku ngapi. Masail mingi haya. Sasa hivi sisi tukiulizana hapa uchache ni siku ngapi, tunaweza tukotofautiana. Watu hasa tujue, lazima ujue wewe, kwa sababu ukishajua wewe yule mwenzio naye unamfahamisha hayo mambo ayajue. Na haya mengi yamekuja kwa ajili ya istiqra. Uchache wa hedhi kwa mujibu wa madhhab ya Hanafi na madhhab ya Ibadhi, uchache wa hedhi ni siku 3. Wingi wa hedhi ni siku 10. Nikisema uchache wa hedhi ni siku 3, kwa maana mwanamke akiona damu siku ya kwanza, siku ya pili ikakatika, ile damu haikuwa damu ya nini? Ya hedhi, ilikuwa ni damu ya ugonjwa, na atakuwa yeye alitakiwa aswali kama kawaida. Kwa madhhabu ya Kishafii, uchache wa hedhi ni yaum na laila, ni siku moja tu. Wingi wao ni siku 15, 15 yaum. Na yote haya yanambani, yanashuka chini yake masaili mingi. Mwanamke ambaye kwamba hedhi yake ni ya siku 10 au ya siku 7, kisha akaja kuona chini ya siku 7 akaona usafi wake, anajenga vipi ada yake? Kuna masaili mengi tutayafupisha kesho inshallah kwenye masaili kama 10 hivi. Tukidhibiti hayo inshallah biidhnillah, tutatoka wangalau katika ule mlango ule masaili japo 10 tumeweza kujua. Nasema hivi kwa sababu wanaochuoni wanasema mwanamke ndio nisful umma, nusu ya umma ni mwanamke. Yeye akinyooka shekhe, mambo mengine yananyooka. Mwanamke ni nisful mujtama, sijui umeelewa vizuri eh? Akinyoka yeye mambo mengine yote kwenye jamii huku, yeye ndo amekaa na watoto, yeye ndo mwenye kuongoza hivi. Niliwahi kuzungumza hapa mwaka wa nyuma, nafikiri mwaka jana, yule shekhe alikwenda kutembea Algeria, kama kumbuka nilisema, nikawaambia alipokwenda kule akawakuta wale wa Algeria. Wale Algeria ni nchi iko huku pande za magharibi ya Afrika nafikiri. Alipofika kule akawakuta wale wa Algeria wameendelea sana, wana harakati nyingi sana, wana mwamko wa dini. Huyu bwana sijui alitokea sehemu za huku kwetu au sijui wapi, mkasa nimeusikia tu, sijui hata alinihadithia nani, lakini mahalu shahidi ninayotaka ni hii. Wale alipouliza wale Algeria, mbona nyie mmeendelea mno, mmepiga hatua hivi, sisi bado tuko nyuma. Wale wa Algeria walimjibu yule bwana wakamwambia, tatizo nyie mnatembea na mguu huyu mmoja, tatizo nyie mnatembea na mguu mmoja, sisi huku tunatembea na miguu hii miwili. Kwa maana katika zile harakati zao za kidini kuna kushirikisha wanawake na wanaume. Sisi leo katika jamii zetu nyingi sana, isipokuwa labda hizi mashallah, sitaje taasisi zangu kama mimi ni mtu wa kitengo fulani kidogo, hizi baadhi ya taasisi kidogo zinajitahidi kuwahamasisha wanawake. Ukija kwenye hadhara za kimaulidi unakuta wanawake wapo pia pale, wanapigwa wadhi, wanapigwa hivi, wanasikia. Lakini kuna janibi ya taksiri kubwa, mapungufu makubwa sana tunao. Nasema hii sisi wenyewe tunaojiita maustadhi tuna mapungufu yetu, lakini na vile vile kuna mapungufu kwenye jamii wenyewe kumwangalia mwanamke sio mtu wa kuwa asimamie dini na yeye. Maswali mengi yaliyokwenda kuulizwa, wanawake walikwenda kuulizwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona tuishi hapa, kesho inshallah tutaendelea na hii aya na tutakaa nayo inshallah biidhnillah, ili tuweze kuyatoa haya mambo kwa utamu na kwa uzuri zaidi, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.